Dozen Selection.
Mama Lola vipi?
Mama Lola ni mzima kabisa.
Ah, manyumba.
Hajahama nyumba wala hajahama Dar es Salaam. Ila hatuja kusema kumeacha.
Mmeachana.
Ngoja sasa niende taratibu.
Unapeleka tu hela, unapeleka tu hela ya mtoto basi.
Mnanichanganya sasa. Unajua kuna kamera eh? Ngoja niongee sasa vizuri.
Mm.
Wewe unasema amehama, hajahama.
Yupo.
Yupo kwenye plani zake na mwaka huu anarudi tena kwenye biashara, lakini biashara yake nafikiri anaifungulia Arusha.
Ah.
Sistahili kusema ila najaribu niseme hivi ili muelewe.
Tuelewe maana
Ndio maana unaona muda mwingine anakuwa yupo Dar es Salaam, kuna muda mwingine anakuwa yuko Arusha. Na juzi kati nafikiri babu yake mzaa mama pia alikuwa anaumwa sana sana sana.
okay.
Kwa hiyo ilibidi aende Meru, yeye na wazazi wake waende kumuuguza babu yao. Kwa hiyo yupo kule anasimamia biashara, matengenezo ya biashara yake. Hiyo anakuja kuna sasa hivi amehamia kwenye mambo yake sasa ya kupika, ya chakula na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kaamua kufanyia biashara ya Arusha.
Ah.
Kwa hiyo atakuwa anakuja Dar nenda Arusha, anakuja Dar nenda Arusha.
Mm.
Ila tuko fresh.
Ah.
Ila tuna shida.
Kwa hizo safari hizo ndo zimewachanganya. Meneja unacheka?
Meneja kafurahi.
Meneja unafurahi?
Yeah.
Tutafungua pizza tule hizi.
Na sababu naongea ukweli. Meja anafurahi kwa sababu naongea fact. Yaani tupo yeye yupo kule, mimi nipo huku, lakini tuko, mimi sina shida naye.
Aha.
Hauna shida naye kivipi?
Tuko sawa, we are okay. Yaani hivyo.
Sema tu mmeamua mbadilishe lifestyle ya mapicha picha mavideo manini
Turano hajapenda jibu lako. Yaani paka
Tunaona hujanielewa?
hajapenda.
ananiambia yani.
Amezoom out kabisa.
Hebu nipige swali ambalo naweza nikakujibu vizuri.
Aha. Basi tunajua yani mnakutana tu kwenye kutuma hela za matumizi ya mtoto basi. Watu ndo wanajua hivyo.
Lakini hiyo ni wajibu wangu. Oh, kutuma.
Unaona sasa.
No. Sababu yule ni mtoto wangu.
We
Kimwangalia tu sasa ni mtoto wangu. Na mimi nampenda mtoto wangu.
kabisa.
Kwa hiyo kwenye swala la kumhudumia mtoto wangu, hilo ni jukumu langu mimi.
Kabisa.
Hata tungekuwa tupo pamoja au tumeachana, kiukweli kama baba lazima nihudumie familia yangu. Kwa hiyo kutuma ni lazima nitume.
Mm.
Lakini hamkai pamoja tena sasa hivi.
Kwa daa tupo, kwa daa tunakaa pamoja.
Kwa hiyo juzi ulimwambia Frank Frank natoka Mbweni mbali.
Nimwambia?
Frank Frank producer yetu.
Kutoka Mbweni.
Tumehama, tukae tena Bahari Beach, tunakaa Mbweni.
Ah, ni kitu.
Mwanzo tulikuwa tunakaa Bahari Beach, sasa hivi tunakaa Mbweni. Ila kwa sasa hivi yeye yupo karudi Arusha nafikiri kufuatilia tena
Mm. Biashara. Sasa.
na anaifungulia nafikiri maeneo ya Tengeru. Kama sio Tengeru nafikiri mwanzo karibu na kwenda kwao kule.
Unajua ukitumia sana neno nafikiri, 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 unanifanya na mimi pia naendelea kufikiria kwamba
Yaani halina uhakika.
Kwa sababu mara ya mwisho no, kwa sababu mara ya mwisho alikuwa anatafuta sehemu.
unachokisema ni ukweli.
Kwa alikuwa amechagua kuna sehemu kama tatu amezipata sehemu tofauti tofauti.